Romain Folz, una mtazamaji unamwonaje sasa kwa namna ambavyo anakuja hapa Tanzania? Ametoka kwenye mataifa mengine tofauti tofauti, si Tanzania, na sasa anaingia Tanzania. Upi mtazamo wako na matarajio yako kwake?
Matarajio yangu ni kufanya vizuri na Young Africans kwa sababu tayari hiyo picha ya Young Africans kufanya vizuri kwenye miaka 4 iliyopita tumeona hilo balaa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ataenda kufanya vizuri. Sasa itategemea na malengo ya klabu yenyewe yakoje, kwa sababu unaweza kusema kufanya vizuri, kumbe watu target yao wala hata sio ubingwa. Ukimaliza hata nafasi ya pili siko tumefanya vizuri. Inategemea tu na mipango ya klabu.
Yeah.
Ila kwa klabu ya Young Africans naamini ubingwa ni kitu cha kwanza.
Kabisa.
Kwenye mashindano ya kimataifa kufika hatua ya makundi kama ambavyo rais wa klabu yao amezungumza mwenyewe, ndo target yao ya kwanza. Kwa hiyo akiwafikisha hapo tayari amefanikiwa kwenye malengo ambayo yeye na klabu watakuwa wamekubaliana. Ikitokea wanavuka hapo, hiyo ni bonus. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mashindano yote ya ndani anatakiwa kudominate na kuhakikisha walivyovishinda msimu uliopita vinarudi. Na kwa uwezo waliokuwa nao, angalia timu walizozifundisha, experience ya kutosha. Miaka 8 sio miaka midogo, na umefanya kazi kwenye mataifa na vilabu.
Yeah.
Yaani hii ni experience ambayo inakuonyesha kwamba sio mwalimu wa kawaida. Kwa level ya mpira wa nchi yetu, naamini anaweza akafanya kitu kikubwa.
Ngoja kwanza hapo kidogo Hans, kuna hili neno linaendelea kwamba hakai kwenye timu kwa muda mrefu.
No. Yeah.
Wewe pengine kulingana na jinsi ulivyoelezea ni kama tayari unamfahamu vizuri au hata kuna mazungumzo kadhaa mmeyafanya. Ni nini ambacho kinapelekea jambo kama hilo linatokea?
Huko si kiukweli hicho sijamuuliza, lakini mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimezungumza naye. Unajua kutoka kwenye timu kwa muda mrefu inategemea labda unaweza ukapata ofa kubwa. Kwa mfano Po, nikikuuliza tangu umeanza hii career umefanya kazi kwenye media ngapi? Inawezekana zimefika 4 mpaka 5.
Yeah, sahi.
Umeona eh?
Yeah.
Lakini sehemu ulikoanzia inawezekana walikuwa wanakulipa hela ndogo.
Kabisa.
Then sehemu iliyofuata wakakulipa kikubwa zaidi.
Wala sio uongo kabisa.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida.
Kwa inawezekana ikawa ni maslahi
Ni kahela. Kahela, sio hela.
Mzigo, watu tunataka chelete,
Sio mzigo, ni kazigo.
au mipango imefeli.
tunataka pesa.
Yaani vitu viko, sababu zinaweza zikawa ni nyingi. Niliuliza kwako kwa sababu nilihisi pengine unaweza ukawa pia ulipata nafasi ya kuuliza kulingana na hicho ambacho kinaendelea.
Naam.
Kiukweli kwenye vitu ambavyo nilizungumza naye hicho sikupata nafasi ya
Okay.
Sawa.
kuuliza, ila kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa muhimu sana nilimuuliza in deep kabisa.
Ndio.
Swali la kwanza kwa kocha nilitaka kujua philosophy yako ni ipi?
Yeah.
Ndio swali la kwanza kabisa kwa Romain Folz.
Yeah.
Alichojibu ni kwamba nahitaji kupossess mpira, nahitaji kuwa na umiliki kwa asilimia kubwa, lakini nahitaji pia kuwa na wachezaji ambao wanafanya zile showboat. Yani wale wachezaji ambao vitu vimo, skills, akina Skudu fulani hivi, akina Pacome fulani hivi.
Ufundi. Yeah.
Afu anasema anataka kuwapa uhuru na kuwapunguzia majukumu ya kiulinzi.
Yeah.
Anadai kwamba hatokubali labda mchezaji ambaye anafanya zile showboat ampe dakika 2 mpaka 5 za kufanya vile vitu, lakini anaamini zaidi mpira ni sanaa.
No.
Na ili mpira uwe sanaa lazima uwe na watu ambao wanafanya ile sanaa kuwa hai. Kwa hiyo anahitaji timu yake iwe na watu ambao wanafanya zile showboat. Na ukitazama pale Yanga unamuona Pacome Zouzoua ni miongoni mwa hao watu ambao wanafanya hizo showboat, lakini Yanga wamemsajili bwana mdogo Lassine Kouma kutoka Mali. He is a number 10, lakini ni mzuri sana kwenye kufanya zile showboat akiwa anatumia zaidi mguu wa kulia.
Yeah.
Kwa hiyo ana hao watu wa kufanya showboat. Lakini kwenye falsafa akaenda mbali zaidi kwamba pamoja na kwamba anahitaji kupossess, lakini haimati. Yeye anabadilika kutokana na mchezo unavyoenda. Kwa sababu nakwambia unaweza kuwa labda wewe ni muumini wa Total Football, lakini mechi imeanza unakutana na mpinzani, yeye mpira uko juu muda wote.
Oh, okay.
As a coach unatakiwa kubadilika immediately.
Yeah.
Na ndio maana ukimtazama kwenye games zake nyingi sana ni aina ya kocha ambaye dakika 90 yuko touchline anakimbizana. Watu kama wamemwona Diego Simeone El Cholo, basi tumepata type ya huyo kocha Tanzania. Muda wote anakimbia touchline, anatoa maelekezo kwa sababu anaamini zaidi kwenye kubadilika, kureact kwamba bana nimeingia hivi, lakini dakika 5 mpinzani nilivyomtarajia kabadilika. Kwa hiyo na mimi natakiwa kubadilika. You see, yeye anaamini zaidi kwenye kubadilika kwamba atatengeneza setup kutokana na mpinzani anayekutana naye, lakini akiingia uwanjani akakuta amebadilika, naye anabadilika immediately pale pale.
Yeah. Yeah. Ya, safi kabisa. Tutakuja pia kumtumbukiza kwenye ubao. Hayo umeyawekea taswira tu kidogo.
Sahihi kabisa.
Nataka nirudi kwa Evans.
Wanasema kila mwalimu ama kocha sawa tu, kuna tamaduni zake ambazo huwa anaziamini kwa wachezaji. Kuna mwingine huwa anapenda kuwa karibu sana na wachezaji, kuwasikiliza wachezaji sana sana, lakini kuna makocha wengine ambao wao wako serious muda wote, anachokupatia yeye ndio uende ukitekeleza uwanjani. Umemfuatilia huyu ni kocha wa namna gani nje ya uwanja na ndani ya uwanja, hususan hapa nazungumzia issue ya nidhamu kwa ujumla wake?
Kwenye eneo zima la nidhamu naamini ni moja ya walimu ambao wako serious sana kwenye hilo eneo, kwa sababu unajua serious ndo inafanya wachezaji wa perform, userious ndo unafanya wachezaji wakupe kile ambacho wewe unakihitaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa unachukulia vitu kawaida, hata wachezaji wako pia watakuwa na perform kwenye level ya kawaida, kwa sababu si tunaishi kwenye level ya ushikaji.
Kabisa.
Unajua ushikaji ukatazwi, ni nje ya mazoezi, ni nje ya program za timu, tukiwa hakuna chochote kinachohusisha kuelekea kwenye mchezo, hapo tutakuwa washikaji.
Yeah.
Ila tukirudi kiwanjani, mimi na wewe hatujuani, Pacome sijui na Max nyie sio wana tena hapa.
Yeah.
Kinachofanyika ni kazi moja tu, kuiondoa Young Africans mahali ilipo, tunataka tuipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo ni jukumu la watu wote. Kwa hiyo ni moja kati ya walimu ambao wako serious sana na issue nzima ya nidhamu. Kama unaona kabisa nidhamu yako ni mbovu, hata wewe unacheza mpira kiasi gani, unaweza ukajikuta unakaa nje, kwa sababu hayo masiara yako unaweza ukayaleta kwenye mechi ukatugharimu, tumepoteza mchezo.
Yeah.
Mwisho wa siku anayekuja kuhukumiwa sio mchezaji. Mchezaji utahukumiwa na mashabiki, viongozi hawatadili na mchezaji. Mwalimu wewe ndo kazi yako, dressing room uko nao wewe kila siku mazoezini.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndo mtu pekee ambaye unatakiwa kumanage hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Folz naamini, na ndo maana angalia timu zote alizofundisha, huwezi kukuta mchezaji ana tukio lolote la nidhamu mbovu, ni kwa sababu anajua kwamba tukiwa hapa nini kinatakiwa kufanyika. Nje ya uwanja kila mtu ana maisha yake, ila bado hatutakiwi kuvuka misingi ya mpira. Sio kwamba tumesema hii ni likizo, wewe ndo uende ukajilewee huko unarudi hapa uelewi.
Yeah.
Yaani lazima tuwe tuna hiyo standard ya kufanya vitu. Kwangu mimi naamini Young Africans wamepata mtu sahihi.
Kuna kitu Evans alizungumza mwanzoni, nadhani alimuuliza Jessica au Paul kuhusiana na mafanikio ya Yanga.
No. Yeah.
Yeye anakuambia kwamba amekuwa anaifuatilia Yanga kwa muda.
Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho kimemsukuma kuja ni pamoja na wingi wa mashabiki waliokuwa nao.
Yeah.
Sasa anafanya nini Yanga? Ni kweli Yanga wamefanikiwa kwa misimu minne. Anachosisitiza ni kwamba ni kweli Yanga wamefanikiwa miaka minne mfululizo, lakini bado kuna chumba cha maboresho. Yaani pamoja na kwamba wamefanikiwa, lakini bado kuna chumba cha maboresho. Anajua wapi kunahitaji maboresho.
Yeah.
Kauli kubwa hiyo.
Ni kweli, ni kauli kubwa, nami pia naitafakari kwa maana kuna chumba kubwa cha maboresho kwenye nidhamu za wachezaji, kwenye mafanikio ya klabu, kwa maana ya mashindano ya ndani ni kama kawaida, Yanga imetoa mataji 4 mfululizo, anachukua tu yani. Chapa chapa tu yani, si ndio? Kimataifa sasa nako pia kunahitaji maboresho, na hayo maboresho ni kwenye eneo gani?
Sasa ukisikia mtu yani ni kama wewe
Yeah.
miaka 7 mfululizo unakuwa wa kwanza. Afu unakutana na mwalimu anakwambia wewe bado kuna sehemu unahitaji maboresho ili nikupeleke next level. Ndo kauli hiyo. Ogopa mtu anakuambia hiyo kauli.
Hiyo kimataifa zaidi.
Inawezekana ni kimataifa zaidi.
Lakini twende mbali zaidi. Ana mtihani mzito sana msimu ujao, sio kirahisi rahisi.
Yeah, very sure.
Na naona watu wanamtabiria kwamba anawezekana asifike Disemba.
Mimi nataka inawezekana akafika, inawezekana asifike, kwa sababu hii ni football.
Wewe unaonaje
Football inabadilika kutokana na wakati. Inawezekana amekuja hapa baada ya mwezi mmoja Mamelodi wanakuja na ofa. Wewe unafikiri atakataa?
Kama Ramovic?
Au amefeli au yeye akashindwa.
Anaondoka. Au amefika hapa mambo yakawa ni magumu akaondoka. Ni kitu cha kawaida kwenye
Kwa hiyo hii inaonyesha ishara tosha kabisa anaendeleza tabia yake ya kuhamahama.
sasa kwenye kuhamahama wote tumekubaliana kwamba we Pomkai ukipata ofa kubwa lazima utafanyaje?
Yeah.
Utakimbia.
Ndangatuka.
Ehe. Lakini mimi naamini kocha yote duniani anahitaji mazingira sahihi na vitendea kazi sahihi ili kuperform.
Ndio. Mazingira sahihi,
Sahihi na
Na vitendea kazi.
vitendea kazi sahihi.
vitendea kazi sahihi. Leta Pep Guardiola, mpeleke Geita Gold, mdai ubingwa hakupi.
Yeah. Ndio.
Hakupi.
Na kwenye vitendea kazi vizuri hapo unamaanisha nini? Facilities kwa maana ya vifaa vya mazoezi ama pamoja na wachezaji?
Wachezaji
Yeah.
Maanake hapo lazima kidogo hilo tulichakate hilo.
Hivyo vitu vyote ambavyo umetaja ni vitu muhimu.
Yeah.
Unajua dunia ya kileo ime progress zaidi. Nowadays unahitaji kuwa na vifaa sahihi vya kutrain wachezaji wako.
Kabisa.
Ukiingia kwenye training ground, wachezaji wanatakiwa kuwa sehemu sahihi ya kutrain kuanzia kichwani, physical, ili waweze kuwa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na vitendea kazi ambavyo ni sahihi.
Yeah.
Then unahitaji quality ya wachezaji.
Kabisa.
Kwenye quality ya wachezaji ni pamoja na uwezo wao uwanjani, lakini pia uwezo wao wa kufyonza pressure, ile endurance ya kuishi kwenye nyakati ngumu na mentality ya kupambana.
Yeah.
Ndo hapo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wamekamilika. Hivyo vyote ni vitendea kazi. Lakini pia unahitaji management ambao ni bora, inakusupport kila wakati.
Sahi.
Yaani sio leo mimi uniambie ni Pep afu nipeleke timu ambayo inadai bonus miaka miwili, wachezaji wameshuka morali, afu unidai kombe kisa mimi ni mzuri. Unanikosea. Nahitaji management ambayo iko stable, ambayo itanisupport, itahakikisha wachezaji wote wana mazingira mazuri kichwani, lakini pia kimwili, ili mimi nipate urahisi wa kufanyaje, wa kufanya kazi vizuri.
Yeah.
Kwa kumalizia kidogo po, dunia ya kileo imeenda huko.
No. No.
Amewahi kuja kocha kama Benchika hapa. Ni miongoni mwa makocha ambao wamefanikiwa barani Afrika. Ana experience kubwa sana.
Ni kweli.
Lakini aliondoka pasipo kufanyaje? Kufanikiwa. Dunia ya kileo inaenda kwenye makocha wenye umri mdogo wanaochipukia.
Yeah.
Yaani leo Bayern Munich sio wapumbavu waende kumwajiri Vin Kompany, ambaye Vin ukimtazama hana hiyo experience hata ya ligi kuu, alikuwa ametoka Burnley Championship.
Ambaye ameshuka daraja pia.
Au Fabregas Como,
Fabregas ukimtazama, Mikel Arteta na Arsenal, Fabian Hürzeler, mtazame coach Fadlu pia ambaye yuko na Simba kwa sasa.
Fabian Hürzeler Brighton,
Dunia imeenda huko kwamba tunataka makocha ambao wako active, makocha wa kisasa.
mawazo mapya.
Kwa mfano tu utashtuka endapo utasikia Marcio Maximo anatoa kwenye klabu mojawapo ya ligi kuu, kwa sababu yeye ana umri mkubwa.
No. Inategemea na timu yenyewe inataka nini, lakini mimi nadhani kwa sasa duniani kuna makocha wengi ambao wana ideas mpya na za kileo kuliko hao wa kizamani.
Nimemtaja Marcio, nina maana yangu kubwa.
Na kingine yeah, unajua Mkai, jambo lingine la msingi,
Yeah. Yeah.
kumprofile mwalimu ambaye unamleta ni jambo muhimu sana. Yaani kumfanyia uchunguzi na kujua huyu mwalimu ambaye mimi namleta kwenye timu yangu anaendana na hichi ambacho mimi nakihitaji kwa wakati huu. Unanielewa? Una mfano mimi naweza nikakupa mfano. Simba alimleta Benchika.
Yeah.
Ni high profile coach. Lakini kwa sio tu wakati sahihi, pia hakuwa kocha sahihi kwa sababu ya kwa ajili ya Simba, kwa sababu ni kocha ambaye football philosophy yake ni tofauti kabisa na wachezaji waliopo pale.
Haukuwa wakati sahihi. Yeah.
Unanielewa? Kwa unaweza na sio kila
Ila naweza nikamuone huruma. Alikuta wachezaji ambao wengine maji ya jioni.
ndio maana nakwambiaje,
Maji ya jioni kweli kweli.
kitu cha muhimu kwa hawa walimu ni akifika kwenye timu, cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanyia kazi ni kutambua sifa za wachezaji na ubora, sifa na ubora wa wachezaji aliokuwa nao.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then baadaye unakuja mpango kwamba tutatumia mpango huu kuelekea msimu ujao.
Yeah. Yeah.
Tukishindwa kwenye mpango A tutakuja kwenye plan B, plan B, plan C. And then kitu kingine ni ukiacha hizi mbinu, sijui ideas na vitu vingine, ni uwezo wa kocha kutengeneza connection baina yake na wachezaji. Lakini pia kutengeneza trust, kuaminiana.
Yeah.
Yaani kocha unaweza kaa hata uwe kocha bora kiasi gani, uwe na vyeti vyenye ama CV kubwa kiasi gani, ukifeli kwenye hivi vitu viwili huwezi kusurvive kwenye timu.
Yeah.
Ukishindwa kutengeneza trust, ukishindwa kutengeneza connection baina yako wewe na wachezaji, ni ngumu sana kufanya kazi.
Yeah. Ila kiufupi tu ni kwamba katika hii misimu minne mfululizo ni upongeze uongozi wa Yanga.
Yeah.
Scouting ya makocha ambao wamewaleta kuanzia Nabi, Gamondi, nani mwingine?
Gamondi, Ramovic,
Ramovic.
Ramo wiki amepita.
Unajua kwa nini wanafanikiwa kwenye hilo eneo?
Miludi.
Ndio.
Ni kwa sababu hawaanzishi tu safari kwenda kutafuta kocha.
Yeah.
Wanaangalia wapi tumeishia, aina gani ya timu tuliyokuwa nayo na nani akija atatutoa hapo kuelekea kwenye hatua inayofuata.
Ndio. Okay, sawa sawa. Sasa tumemtazama katika kwa ukubwa wake. Hansi, naomba ni mtumbukize kwenye ubao wetu Folz, na kwa nini tunamtumbukiza? Twende na huu mfumo wake ambao anautumia wa 4-3-3 kwa maana ya 4-3-3 kwa squad iliyopo sasa, ambao wengine wanaendelea kusajiliwa.
Yeah.
Unafikiri ni wachezaji gani na gani ambao kwa haraka haraka wanaweza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu huyu?
Nadhani kwa sasa na kila aina kitendea kazi kuperform kwa sasa
Kwa sasa ana kila aina ya kitendea kazi.
cha kumfanya perform, kwa sababu ingekuwa ni msimu uliopita ukaniambia Yanga wanakwenda na 4-3-3 ningekuwa na doubt, kwa sababu msimu uliopita Yanga hawakuwa na pure DM, defensive midfielder.
Okay, twende kazi. Oh.
Coach anatumia 4-3-3 ambayo ina triangle ambayo imelala, sio flat 4-3-3.
No.
Hii triangle ambayo imelala unahitaji defensive midfielder ambaye ni pure. Msimu uliopita Yanga hawakuwa naye. Khalid Aucho sio pure defensive midfielder. Duke Abuya sio pure defensive midfielder. Mudathiri sio pure defensive midfielder. Mara ya mwisho Yanga kuwa na pure defensive midfielder ni kipindi cha Yannick Litombo Bangala.
Okay.
Kama unacheza na 4-3-3 unahitaji namba 6 mmoja ambaye ata protect back four yote. Tayari Yanga wamempata Musa Bala Conte. You see, Musa Bala Conte atakuwa na majukumu ya kiulinzi kuweza kuprotect back four yote. In case mafullback wote wa Yanga wanakwenda mbele, wana overlap, tayari wana mtu ambaye ataweza kukava maeneo yote, kwa maana anaweza kwenda kulia kuweka protection kama fullback ame overlap, anaweza kwenda kushoto pia kuweka cover kama fullback amefanyaje, ame overlap mbele, lakini bado anaweza kukaa kwenye zoni ya 8 hapa mbele ya masenta back wawili kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa imara zaidi. And then tunatarajia Yanga kucheza na namba 10 wawili, itategemea na mechi, kwa sababu mechi nyingi za ligi kuu unacheza na timu ambazo zina paki basi, wachezaji wako nyuma muda wote. Kwa hiyo unahitaji kuwa na namba 10 wawili mbele ya namba 6 mmoja. Tayari Yanga wamemsaini Mohamed Doumbia ambaye zaidi atatumika kama left sided 10, kwa maana ya namba 10 wa kushoto, lakini tayari Yanga wamemsaini bwana mdogo Lasini Kouma. Jamani, inabidi ulimi uwe sawa hapa.
Kidogo hapo.
Kouma.
Lazima uweke sawa sawa hapo.
Wamemsaini Lasini Kouma, si ndio?
Naam.
Ambaye ni right sided number 10. Unaweza ukatazama sifa za hawa namba 10 waliosajiliwa. Doumbia ni left sided 10, Kouma ni right sided 10. Kwa maana Kouma anatumia zaidi mguu wa kulia, then Doumbia anatumia zaidi mguu wa kushoto. Kwa hiyo tayari wana balance pia ya namba 10 ambao wana sifa mbili tofauti. Kwa hiyo nyuma yao kukiwepo na namba 6 Bala Conte ambaye anafanya zaidi majukumu ya kiulinzi, anaweza kuwapa license kubwa namba 10 wawili waende kushambulia zile half space, lakini pia kuweza kuwini zile second balls na kuscore magoli. Kwa tayari wana hiyo midfield mpya ambayo imeingia ikiwa imebalance. Wakati huo mwalimu anaweza katazama pia game inahitaji nini. Labda unacheza na Mamelodi, unahitaji ulinzi zaidi. Unaweza ukaamua ukaenda na Musa Bala Conte, mbele yake ukamweka Doumbia and then ukamweka Duke Abuya au Mudathiri.
Yeah.
Hapo tayari una watu ambao wanafanya kazi ya kiulinzi kweli kweli, kwa sababu Duke Abuya ni vacuum cleaner, ni aina ya mtu ambaye muda wote nishati inatoka, anakimbia, anafika kwenye maeneo. Mudathiri naye ni vacuum cleaner, ni mtu ambaye anasafisha kila panapohitajika, injini kweli kweli. Kwa hiyo kama ni game ambayo unahitaji kudefend zaidi, bado una option ya Duke na Mudathiri haya basi, au una option ya Doumbia na Duke Abuya au Mudathiri. Yaani unaweza ukaanza na wowote ambao unafikiria, ikiwa nyuma yao kuna namba 6 pure ambaye ni Musa Bala Conte.
Yeah.
Kwa hiyo tayari ukiangalia kutoka nyuma kuja kwenye midfield, tayari kocha Folz ana watu sahihi wa kuweza kuwezesha mfumo wake kuweza kuweka out. Lakini ukitazama mbele tayari ana option zipatazo nadhani 5.
Yeah.
Una Clement Mzize ambaye kwangu mimi ni versatile.
Unaweza ukawa unamtaka awe pembeni kushoto, lakini muda wote utamkuta kwenye boksi. Ni aina ya mshambuliaji wa pembeni ambaye movement zake anafanya underlapping movements, hafanyi overlapping. Mzize haendi kukumbatia mstari wa kibendera. Mzize anakati ni kuingia ndani zaidi, ni aidha kwenye boksi au kuja kwenye zoni ya 14 kama namba 10. You see? Lakini pia ukimtazama Duke Abuya, I mean Dube Prince, naye ni runner, ni mtu ambaye hakai eneo moja. Mara nyingi sana ataombea mipira upande wa kulia, then atafanya underlapping movements akiwa anaingia kwenye boksi. Lakini ukimtazama mtu kama Pacome Zouzoua, naye sio orthodox winger, naye ni aina ya winga ambaye anafanya underlapping movements, mikimbio yake anaingia ndani zaidi. Then una mtu ambaye ni Ekua, naye ni mtu ambaye ni roaming number 9, anakwenda maeneo tofauti tofauti, ata drop kuja kulink up play na viungo, lakini kuna muda utamkuta kwenye box, kuna muda utamkuta kushoto, kuna muda utamkuta kulia.
Yeah.
Then kuna Pocha ambaye amesajiliwa, huyu anaitwa Andy Boyeli, ambaye movement zake nyingi sana ni mnyofu, amenyoka, yeye analitazama goli tu. Kwa hiyo ukitazama kwenye kila eneo sasa hivi Yanga tayari wana wachezaji sahihi wa kufanya mfumo wa mwalimu uweze kuwork out. Kazi iliyobaki ni kwake yeye. Lazima ahakikishe fitness ya wachezaji iko juu muda wote, and then tunahitaji mbinu zake uwanjani kwa sababu tayari ana wachezaji wa kumfanikisha.
Yeah. Na unafikiri Ashirafu ama Evans, mwalimu anaweza akaja kufumua kikosi kwa haraka haraka kwenye maeneo yote yale matatu muhimu? Tunaweza kuzungumza tu ile atuelewe, ulinzi, kiungo na ushambuliaji, msikilizaji wetu.
Sidhani kama anaweza kuja kufanya hivyo kwa uharaka kiasi hicho, kwa sababu lazima awe ana ripoti ya kilichofanyika msimu uliopita, nani ameperform kwenye kiwango kikubwa, nani yuko kwenye maboresho, yani vitu vyote ni lazima awe navyo, na anapata pia nafasi ya kuwaona watu kwenye mazoezi na pre-season kabla ya msimu kuanza.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo yeye mwenyewe atajiridhisha. Kwa taarifa niliyopewa kuhusiana na hichi kinachoendelea kwenye club, naona kwa kiwango cha mtu kama Job, kwangu mimi na maono yangu, naamini kuna vitu anakosa, ila Bakari Nondo Mwamnyeto ananipa. Mwamnyeto kwenye timu yangu ataanza, Job atasubiri. Nikiangalia kwenye eneo la labda la fullback upande wa kulia anakocheza Izra, naona kuna vitu bora zaidi ambavyo yeye anavifanya. Kwangu mimi naweza nikamtransform kutoka kuwa beki wa kulia mpaka kwenda kuwa winga.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwalimu yeye mwenyewe ataangalia, kwa sababu anaweza akapewa report na yeye anatakiwa kwenda kujiridhisha kwenye kiwanja cha mazoezi, na pale ndiko anakoona tabia za watu. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakuwa anaamua.
Kwa kiufupi hili limekaa 50 kwa 50.
Liko 50 kwa 50.
Yeah, kabisa. Sawa sawa.
Ya Mkai, kwa sababu ya muda, tukirudi kuna kitu nilikuwa nimewaza kupitia hii tactical board hapa, then nitakuja kuwasilisha.
Naam, naam. Yeah. Okay. Sawa sawa. Basi hakuna shaka ni kazi sasa ya wachezaji wapya walioingia na wale ambao wapo kwenye timu. Manake uwanja wa pre-season utaamua hapo. Uko sawa sawa
Bana, ngao ya jamii inakuja.
kabisa.
Kuna Azam, kuna Singida, kuna Simba.
Tutaona.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.